Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako.
Mwisho jana palijitokeza sintofahamu kidogo. Nafikiri wote mlikuwepo, kwa hiyo hamhitaji kusimuliwa. Mheshimiwa Lema alijilipua. Kwa hiyo swala lake naliagiza liende katika kamati ya maadili kama ambavyo naibu spika alikushafanya jana, na kamati hiyo ya maadili ikutane kuanzia saa 8 leo mchana na swala lake liishe leo leo, ikiwezekana mambo yake kesho yawe yamekamilika. Kwa hiyo kamati ya maadili saa 8 kamili mwanze kikao mchana. Mheshimiwa Lema kuanzia saa 7 uwe katika maeneo yale ili uweze uende huko, maana ulisema huogopi. Kwa hiyo na mimi niwaambie waheshimiwa wabunge, Spika Ndugai haogopi pia kabisa. Wanaofikiri sisi dhaifu, sisi sio dhaifu. Nilishasema nikarudia nikarudia. Yeyote ambaye anataka kuingia kwenye 18 hiyo, sisi tuko tayari na yeye huyo. Haya ni maprosija tu kwamba lazima sasa tunawapeleka huko kwenye kamati ile ambayo baadhi walisema kwamba ina udhaifu fulani. Basi Mheshimiwa Lema atakwenda huko na kesho panapo majaliwa tutaifahamu hatima yake. Na mwingine anayejiona na yeye anaalikwa kwenye mchezo huo. Kabisa kabisa kabisa. Yaani mnataka sasa tuthibitishe bunge hili la 11 kweli lina uongozi, na tutathibitisha, hatumuogopi yoyote. Pia niwaambie wananchi, mambo haya wanayaona, mambo mengine hawayaelewi vizuri. Iko misongo mingi sana ya mawazo humu ndani, labda ndio inasababisha mambo haya. Maana nyinyi ni wawakilishi wa wananchi. Unapokuja hapa lazima ukumbuke wale watu unaowawakilisha kule waliokutuma hapa. Ukitanguliza personal interest, ukisema mimi siogopi, mimi sio wewe, ni wale unaowakilisha hapa, wana haki ya wewe kuwawakilisha hapa. Kwa hiyo wakati mwingine kati ya wewe na wale lazima upime kipaumbele ni nani. Ukiweka kipaumbele wewe kidogo, hapo inakuwa sio sawa sana. Kwa hiyo wakati mwingine hapo ana msongo wa mawazo. Kwa mfano, yako mambo huwa tusemi, lakini tuseme kidogo. Mheshimiwa Lema tangu aje hapa bungeni amekopa milioni 644. Useme a, useme e, ndio hivyo. Nimekuona Esther Matiko, toka nje. Kusanya vitu vyako, toka nje. Sasa hivi. Milioni 644. Ameshalipalipa sasa hivi anadaiwa milioni 419. Huo ni msongo wa mawazo. Ndio maana mtu anafika mahali anaweza akajilipua tu na kadhalika. Naahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 3 kamili asubuhi.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani, ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488. Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa. Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.